One, hii mlima wetu 2010 Constitution iko kipengele nasema ndio ukuwe rais wa Kenya lazima upate 50 plus 1. Hiyo kipengele ni nzuri kwetu na kuna serikali, na hiyo ndio ukweli tangu hii katiba ya 2010 pahali tulipiga kura ndio ushindi ulikuwa. 2013 tukakuwa na Uhuru Kenyatta, William Ruto, tukashinda. 2017 tukakuwa na Uhuru Kenyatta, William Ruto, tukashinda. 2022 tukakuwa na William Ruto, Rigathi Gachagua, tukashinda. Ukweli ni kwamba kulingana na hiyo kipengele na ukweli wa numbers, pahali mlima itapiga kura ndio serikali ijayo itakuwa. Na ndio tunasema kila mtu tuongee. Tumekubaliana ndio hii Kenya ikae sawa sawa na Ruto aende nyumbani. Tunataka one single presidential candidate. Si hiyo mnaunga mkono? One single presidential candidate. Na ndio niko hapa kutafuta mandate from my support base. Niende mazungumzo na wenzangu. Munipatie ruhusa, munipatie mawaidha. Niende pale niongee na hawa. Na vile Bishop amesema, our first priority ni mimi nipewe tikiti hiyo nipeperushe. But wale wamekuja pia wameniambia go to that table with an open mind. You have our mandate, enda pale with an open mind. Msikizane, mtoe candidate moja. Hatujafika hapo kusema ni nani na hatuwezi fika mwaka huu. Kuna haraka. Mwai Kibaki alitangazwa kuwa single presidential candidate tarehe 14 mwezi wa 10 2002, uchaguzi ukiwa December 27. Ilikuwa kati ya kutangazwa na uchaguzi miezi 2 na siku 13. Nyinyi msikimbize sisi ati tutangaze mtu saa hii. Nimeona hii gazeti ya Kasongo inaitwa Star Newspaper ambayo inaendeshwa na National Intelligence Service. Jana wanataka kulete porojo na fitina na propaganda kwa headline. Oh, Kalonzo Musyoka amesema ati Rigathi amesema ni mimi. Umesikia nikisema? Mimi sina mandate. Lazima niongee na watu wangu. Na mazungumzo yanaendelea. Si tumesema 45 days. Hii inaitwa G45. Wacha ile ya Kasongo ya G7. So hiyo gazeti nikwambie, unajua naandika namna hiyo kukoroga kina Matiang'i, kukoroga kina Martha. We know you. Don't bring confusion. And you cannot confuse us. We are too intelligent for you, Kasongo. Ulitudanganya sana sana, tunakujua. As unaandika ma headline ati Kalonzo amesema mimi nimesema ni yeye. Mimi sijasema na siwezi. Sisi tunazungumza. Na hakuna haraka. And I want to tell you, Ruto and your people. Mngoje, candidate atatoka huko mwisho when there is nothing you can do. Tutakufanyia vile tulifanyia Moi. Vile Kibaki na watu yake walifanyia Moi. Walitangaza mtu kama imebaki mwezi 2. Na yule yote aliondoka, Nyachae akaenda peke yake. We are just preparing the formula and the mechanism on how to get one single presidential candidate. Na hiyo tumekubaliana ni one candidate. That is done. But as to who, mtagoja. Yeah. Huko mwezi ya pili, ya tatu, ya nne huko tukielekea. Hata mwezi ya tano si sawa? Yeah, before 15th of May hapo. We are not fools. Wanataka tutangaze mtu ndio aanze kuhangaisha yeye ama auwe yeye. Si tunajua hii watu. Si tutangaza mtu sahi watamuua. Si watatumia pesa kusabaratisha wengine. Ati wale wamekosa waanze kutafutwa na kupewa pesa na kuahidiwa. We know Kasongo, my friend, we are too smart for you. Wewe ulitugonga round 1, round 2 huwezi kugonga sisi. We are too smart for you, Kasongo. And we are not in a hurry. What is a hurry for? We can name a candidate as late as 15th of May. That is the deadline ya kupeana presidential candidate. Hata akiwa named on 13th of May, iko makosa? Wewe Kasongo, tuliza boli. Will not give you The advantage of dividing us. We will not give you the opportunity to intimidate our flag bearer. We will not give you the opportunity to persecute our flag bearer. The single presidential candidate remains our secret weapon until the last minute. Pale mwisho kabisa. Saa hii tumekubaliana, wewe Riggy G kwenda mlimani, kwenda Nairobi, kwenda unganisha watu yako. Wewe Kalonzo enda Ukambani, enda Pwani, unganisha watu yako. Wewe Matiang'i enda Kisii, enda Kuria, unganisha watu yako. Wewe Sifuna, Natembeya, Malala, Wamalwa, unganisha watu wenu. Nyinyi akina Mwakwere, unganisha Mijikenda. Nyinyi akina Seki, unganisha Ma. Then tukimaliza tuketi, tuulize hii watu yote tumeunganisha kufukuza Kasongo, wataongozwa na nani? So there are two decisions. One has been made, one has not been made. One decision that has been made by the people of Kenya is that Kasongo is one term. Hiyo imekubalika hiyo? That is done. That who will not be elected president, that decision has been made. Who will replace Kasongo? Bado. But the decision he will be replaced has been made. Tumekubaliana? Decision ya kwamba lazima abadilishwe imekubalika? As to who, bado. Mazungumzo yanaendelea? Tuendelee kuzungumza, tusizungumze? So that is one. So Star newspaper, don't waste your newspaper trying to bring confusion. You cannot confuse anybody. We are too intelligent. We know whom we are dealing with. We are careful. We are treading very carefully this time. Once bitten, twice shy. Kasongo cannot con us for a second time. We'll be foolish. We are very careful. Alikuja na Biblia akadanganya hawa na sisi tukaanguka mtego. Sasa hata siku hizi ukisema Bwana asifiwe, tuna hesitate kabla ya kusema amina. Tunaangalia ni nani anasema Bwana asifiwe. Sasa hao maaskofu wakisema Bwana asifiwe, tunasema amen haraka. Kasongo akisema Bwana asifiwe, tunafanya nini? Tunangoja kidogo kidogo. Hata Kasongo akisema tuombe, unafunga jicho moja, unafungua moja. Hii jamaa bana, these men conned us and deceived us.